Waziri wa Elimu Amina Mohammed leo amekutana na kamati ya bunge kuhusu bajeti, elimu na utafiti pamoja na makamu chansela wa vyuo vikuu nchini kujadili swala la ufadhili wa elimu ya juu nchini. Haya yanajiri wakati ambapo wasimamizi wa vyuo wanalalamikia ukosefu wa fedha zinazohitajika kuendesha shughuli za masomo ya malipo ya wafanyikazi vyuoni. Mkutano huo ulipangwa ili wasimamizi wa vyuo waweze kuwasilisha matatizo wanayokumbana nayo katika utendaji kazi pamoja na mapendekezo ya kuboresha elimu ya juu.
You don't continue incurring expenditure that you actually don't have. You don't continue using resources that are not available to you. So that's one of the things that we'll have to address. How do we ensure that the resources that we have, are able to train the human resources that you're trying to train in your universities? More than 50% of the capacity that you're producing, right, is not actually able to access jobs on our market. So we're teaching programs that are not useful for the economy of our country. So the alignment of your programs to the demands of the market, I think that also is key.